Katika kijiji kilichokuwa katikati ya msitu mnene, aliishi kuku aliyeitwa Doto. Doto alikuwa na tabia moja ya pekee, aliogopa giza. Kila usiku, jua lilipotua, Doto alijificha kwenye pembe ya banda lake, akitetemeka kwa hofu. Aliogopa kwamba viumbe vya ajabu na visivyojulikana vingetoka gizani kumdhuru. Wakati huo huo, kwenye kilele cha mti mkubwa ulio karibu na kijiji, aliishi bundi mzee na mwenye hekima aliyeitwa Bibi Bundi. Bundi alikuwa akifurahia usiku, akiruka kwa utulivu juu ya msitu na kuimba nyimbo za usiku kwa wanyama wengine. Siku moja, baada ya kumsikia Doto akilalamika kila usiku, Bibi Bundi aliamua kumtembelea. Alipofika karibu na banda la kuku, alisema kwa sauti laini lakini yenye nguvu, "Kuku Doto, kwa nini unaogopa giza?" Doto, akiwa bado anatikisika kwa hofu, alimjibu, "Giza linaogopesha. Sijui ni nini kipo nje na naogopa kuna kitu kitanidhuru." Bundi alitabasamu kwa upole, lakini Doto, usiku sio wa kuogopa. Ni wakati mwingine tu wa siku na kuna uzuri wake pia. Njoo, nitakuonyesha. Doto alikuwa na wasiwasi, lakini aliamua kumwamini Bibi Bundi. Kwa mara ya kwanza alitoka nje ya banda lake usiku. Alipokuwa nje, alishangaa kuona jinsi mwezi ulivyokuwa ukiangaza na nyota zilikuwa zinang'aa juu angani. Usiku haukuwa mweusi kabisa kama alivyofikiria, ulikuwa umetawaliwa na mwanga wa kipekee. "Huwezi kuona haya yote ukiwa umeketi ndani ya banda lako," Bibi Bundi alisema kwa sauti ya upole. "Mwezi na nyota vina uzuri wao wenyewe. Giza sio adui yako, ni sehemu ya ulimwengu huu." Doto alianza kuhisi faraja na taratibu akaanza kufurahia mazingira ya usiku. Alisikia sauti za upepo ukivuma taratibu kupitia miti, milio ya wadudu wa usiku, na hata kuona wanyama wachache wakitangatanga bila hofu. Alianza kuona kwamba giza halikuwa la kutisha bali lilikuwa sehemu ya uzuri wa asili. "Nimekosea," Doto alisema kwa shukrani. "Sikujua kuwa usiku unaweza kuwa mzuri kama mchana. Asante, Bibi Bundi, kwa kunifundisha hili." Bundi alitabasamu na kumjibu, "Hakuna cha kuogopa, Doto. Kila wakati wa siku una uzuri wake na kila wakati unapaswa kufurahia." Tangu siku hiyo, Doto hakuwa tena na hofu ya giza. Alijifunza kufurahia kila sehemu ya siku, iwe ni mwangaza wa jua au mwangaza wa mwezi. Na kila usiku alisimama nje ya banda lake na kumtazama Bibi Bundi akiruka angani kwa furaha.